Msanii maarufu kutoka nchini Nigeria DAVIDO Adeleke amethibitisha kuwa mzazi mwenzie amekutwa na maambukizi ya virusi vya CORONA baada ya kufanyiwa vipimo. DAVIDO ameeleza hayo kupitia posti yake ya jana kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameeleza kuwa yeye alirejea nchini Nigeria baada ya ziara yake Marekani kuahirishwa kutokana na virusi vya CORONA. Na mchumba wake pamoja na mtoto wao warejea kutoka London, Uingereza, lakini wote kwa pamoja hawakuwa na dalili zozote za CORONA. Kwa tahadhari waliamua kwenda kufanya vipimo mnamo Machi 25 mwaka huu, ndipo Chioma mchumba wake alipokutwa na maambukizi ya virusi vya CORONA. DAVIDO ameeleza kuwa Chioma ametengwa karantini na yeye pia ameamua kujitenga kwa siku 14, na pia ametumia nafasi hii kutoa ushauri kwa watu kukaa majumbani kwao ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya CORONA. Hadi sasa Nigeria imeripoti visa 81 vya wagonjwa wa CORONA, huku mtu mmoja amekwisha kufariki dunia. Kwa updates mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, CORONA imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba +86 13829721527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.